Ukiona unashindwa kucontrol mwili wako, maana yake kuna shida. Bwana Yesu apewe sana. Kuna shida. Kwa sababu adui pia anauaga sana hatima za watu. Madhabahu za familia zinakuwa zinaendelea kwa maisha yao kwa sababu hawaachi uzinzi na wako kanisani. Ukiona unashindwa kucontrol mwili wako wakati ni Mungu amekupa mamlaka ya kucontrol mwili wako. Jamani, kuwa na hisia sio dhambi. Naomba unielewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kushindwa kuzicontrol hisia ndio mwanzo wa anguko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio kuna watu wanazinyamazisha zisisikike. Ni kweli unaweza kaomba maombi hayo. Lakini hisia ni sehemu ambayo Mungu ameumba mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio dhambi, lakini the moment zinaanza kucontrol, yani wewe tu kwenye simu yako unaanza kumtafuta ex ambaye alishakutukana na kutukana kakuna, lakini unaanza kumtumia message hi za siku. Jua hizo hisia zako sio, kuna spirit nyuma yake. Kuna kitu ambacho wewe unahitaji kutumia mamlaka kuzicontrol, kwamba mwili unyamanze mpaka wakati wake. Mungu hakukupa huo mwili wewe kijana, wewe binti, ukushinde kucontrol. Mungu atupe vitu ambavyo vinashindwa kutucontrol, kuvicontrol. Kijana, nyamazisha huo mwili wako mpaka wakati wake.